Hivi Kimaro, ukiwa unaota ndoto inajirudia mara kwa mara ina maana gani?
Mara nyingi yanakuwa ni matukio ambayo yatatokea mbele. Ukiona ndoto unairudia rudia kuota, ujue mbeleni ni tukio ambalo linatokea. Umeota nini ndugu yangu? Mbona unaanza kunitisha?
Tanzania tumefuzu kwenda kombe la dunia.
Eh?
Mechi ya kwanza tu tumekutana na Qatar, tumempiga 4-0. Mechi ya pili tumekutana na Iran, tumempiga 5-1. Tena moja yenyewe mwenyewe tukajifunga. Isingekuwa hivyo wangetoka 5-0. FIFA kakaa kajadili, hii timu sio kuipangia cheza na timu gani. Akaturusha mpaka nusu fainali. Wakahangaika huko, wakahangaika. Nusu fainali tumekutana na Brazil. Kipa majeruhi, Casemiro majeruhi. Neymar anaumwa malaria. Kwa hiyo naye Neymar majeruhi. Dakika 90 1-0 Samatta. Wamheda. Tumeenda fainali tumekutana na Ufaransa. Watu washasika namba ya kisaikolojia, kimebaki nini? Kazi ya kufungwa. Dakika 90 Samatta kapiga hat-trick. Kombe limekuja pale kwa Mkapa. Mama Samia kalipokea. Hatujakaa vizuri mara Oman kaomba uraia Tanzania kaikataa Senegal.
Mdogo wangu, yaani umeota uongo mbaya. Na usipoangalia hizi ndoto zako sijui za mchana za usiku, utakuja kuota siku moja Bakhresa amekuuzia kampuni. Kwanza umenikumbusha na mimi nimeota bonge la ndoto jana. Nimelala hivi nakaa hivi naona kitu hiki ni cha ukweli cha uongo, lakini ndoto. Nimekuwa mrefu rrrr. Bonge la pande la mtu nakwambia lililoenda hewani hivi. Pita hapa na pale katika mizunguko yangu, si wanajeshi wakaniona. Wakanichukua kambini mazoezi. Nafika kule kambini, mimi sasa naanza kuwapigisha tena wale wanajeshi mazoezi. Nimewazidi urefu. Pigisha zoezi, pigisha zoezi, pigisha zoezi, ulimi huo hapa. Kuna askari mmoja, kuna mwanajeshi mmoja kule amnaga maaskari. Kuna mwanajeshi mmoja alikuwa anajidai na kitambi, huyo nilikufa naye. Yaani ulimi hapa hivi. Mpaka alikuwa moja. Sasa nimefuzu sasa mazoezi. Nimepewa cheti changu. Kwa bahati nzuri vita hii hapa.
Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya.
Kwa bahati nzuri, jambo la kumshukuru Mungu, tena mimi nikachaguliwa kabisa kwenda vitani. Nikasema Mungu asante. Kwenda vitani sio jambo la lele mama. Mimi ni mtu ambaye nimepambana na nguvu, wameona nikienda kule naua. Nimeenda vitani uso kwa uso, Idi Amin huyo hapa. Wewe ulikuwa bado mdogo. Kwa hiyo sijui hata kama unamjua, wewe ulikuwa bado mdogo. Nikawaambia wale wanajeshi wenzangu sasa, rudini nyuma wote na silaha zenu. Mwanaume niingie vitani. Nikavua nguo zote, nikaanza ya kwanza, ya pili. Baada ya kuvua magwanda yote nikabakiwa na boxer tu. Ili nikija kumpasua asije akasema, oh, nimemwonea, nilikuwa labda na kitu, uzito ulikuwa umezidi. Hapana, nimpasue kihalali. Umoja wa Mataifa kifilimbi, vita ianze. Ngumi, konde, kofi, ngumi, ngumi. Akanambia hebu subiri kwanza. Hivi uzito ulionipiga nao ni kwamba kuna vitu umebeba? Nikamwambia sijabeba kitu, nikague. Akaniangalia mara mbili, tukaendelea. Ngumi, ngumi. Umoja wa Mataifa ukaja ukaniamua. Ukanitoa pale. Ukaambia huyu bwana, hivi vita vya namna hii umeshinda wewe. Wakataka tutumie silaha. Nikamwambia kama mnataka silaha, sawa. Mimi nitatumia silaha, lakini kama kwa mkono tu nimempasua, silaha nitamfanyaje? Tukachukua silaha tena tukaingia katikati. Pigana, pigana, pigana. Ile vita ilikuwa ni maji. Ilikuwa rahisi. Sasa ile ndoto niliyoiota sasa ilikuwa kama hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa pande la mtu tu.
Hivi pande la kwenda
Kwa hiyo wanajeshi wakakuchukua.
mara moja tu.
Walijuaje kama unajua kupigana?
Kwanza hata wewe mwenyewe ungeniangalia mdogo wangu lile limwili, wanajua kabisa nikishika hata lile limtutu hivi Rambo akasome.
Ehe. Kwa hiyo unahisi ndoto itakuja kutokea.
Kwani sitokee? Inatokea. Wow, kwani Kipi hapo?
Kwa hiyo mara boss Kimaro kalefuka. Huyu ndugu yangu Kimaro, muda huu unaokaa hapa na upoteza bure kwa ajili ya kunidanganya mimi. Si watu ungeenda nyumbani kuosha vyombo, si zamu yako.
Sasa mimi nikae nikudanganye wewe mtoto mdogo, mimi nafaidika nini? Bali niende nikadanganya mijitu mizima huko vijiweni, eti nije nikudanganye wewe.
Kwa unavyonidanganya unafaidika nini?
Sifaidiki kitu, kwani ile kudanganya ni nani? Si timu ya Brazil kucheza na Tanzania.
Kwa kusema ulivyo kwa mwanajeshi pande la mtu. Sio uongo huo?
Wewe shika adabu yako, usianze kunikosoa nilichokuambia. Unataka kushindana na ndoto yangu?
Oho.
Unataka kushindana na ndoto yangu?
Kimaro amerefuka. Mara Kimaro kawa polisi, Kumbe mwanajeshi.
Zarau eh.